Mungu ana uwezo wa kubadilisha na kusaidia. Mungu ana uwezo ya kusaidia na hata kukutoa mahali ulipo na kukuweka mahali pa juu sana. Katika maisha yako usife moyo mama au dada au ndugu wewe. Mungu ana uwezo ya kukufusha katika jaribu na kukuweka katika mahali ambapo utafaa na mahali ambapo utafurahia maisha yako yote. Mungu ana uwezo ya kukutoa katika hali ya kuhangaika dunia hii. Maana dunia kuna changamoto mengi ambayo inasunguka kama upepo, inapepea kama upepo. Lakini kuna suluhisho moja tu, ni kumwamini Mungu na maisha yako yatabadilika. Kumwamini Mungu ni kuacha dhambi. Uovu wote ambao unaufanya ni kuacha. Kuacha dhambi ambao ni dhambi ya usharati. Ya pili ni dhambi ingineo. Mungu anachukishwa na dhambi ambao unayeifanya. Wewe jitenge na dhambi na Mungu atakusaidia. Dhambi ingineo ni mtu ambaye anayeua. Maana ukiua hiyo tayari ni dhambi. Ukimdharau mzazi wako tayari hiyo ni dhambi. Kwa sababu Mungu atakutumia katika maisha yako ukiwa na mambo ambaye siyompendeza. Penda Mungu kwa kuacha dhambi katika maisha yako. Mpende mke wako jinsi unavyojipenda, ndivyo maisha yenu yapate kuongezeka katika maisha yenu, na Mungu akaweze kuwaongezea miaka katika maisha yenu ya ndoa. Pasipo Mungu katika hiyo ndoa hamwezi, ndugu yangu au dada yangu, hamwezi kabisa. Amini kwa kuzingatia hii mambo ambayo nimewaambia, na Mungu atazidi kuendelea kuwakutanisha katika njia ya upendo wake, na atawasamehea dhambi zenu, na Mungu atawabadilisha na kuwaweka huru. Usife moyo ndugu, usife moyo mama yangu au dada yangu. Amini Mungu nawe utaishi kwa njia ya upendo na njia ya kumpendeza, na atakusamehea dhambi zako, na Mungu azidi kuwabariki. Amen. Barikiwe sana.